Hiyo ujio wa Jean Baleke kwenye kikosi cha Yanga, tafasiri Miguel Gamondi anakwenda kwenye pressure kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Tunaambiwa Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme inasemekana amemalizana na klabu ya Yanga, lakini inasemekana pia bado kuna debate kubwa sana ya Joseph Guede pamoja na Musonda, wanaondoka wote ama kuna mmoja tabaki ama namna gani? Lakini inasemekana Clement Mzize yeye nafasi ya kubaki ni kubwa zaidi kwa sababu ni striker mzawa, hata ibebesha gharama kubwa. Sasa kwenye mpira, kwenye kikosi cha Yanga hiyo ndio faida, lakini kwenye mpira wa Tanzania ukizungumza Yanga, nimezungumza namna inapata mchezaji mwenye ubora mkubwa sana, lakini kwenye mpira wa Tanzania ligi yetu inaongeza mchezaji wa daraja la juu mwingine, Otos Baleke ambaye aliondoka Simba kaenda kumaliza mpira sehemu nyingine, amerudi.
Nani?
Kwa hiyo ligi yetu inaongeza masuperstar ama wachezaji wakubwa ambao watainogesha ligi yetu na wataongeza ushindani wa hali ya juu. Jean Baleke ni mshambuliaji mwenye umri mzuri. Nikisema umri mzuri maana yake hajafika miaka 30, maana yake kwenye miaka 30 kushuka chini washambuliaji hao wanakwenda kutuongezea kitu. Lakini matarajio ya klabu ya Yanga kwenye msimu unaokwenda kuanza ni makubwa sana. Yanga na kibarua cha kutetea na kulinda medali ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara aliochukua miaka mitatu mfululizo. Lakini Yanga ni bingwa kombe la CRDB Federation Cup. Yanga amefika robo finali hatua ya klabu bingwa, si ndio? Haya ni maeneo ambayo Yanga atakwenda kujajiwa. Yaani Yanga anakwenda kuulizwa maswali magumu. Kwa matarajio yetu sisi kama wachambuzi na waandishi wa habari kuona Yanga ikitafuta wachezaji bora ili kulinda haya mafanikio. Kwanza Yanga msimu malengo yao hayatakuwa robo finali klabu bingwa barani Afrika kabisa.
Nusu eiza.
Kwa namna walivyotolewa robo finali na Mamelodi, naamini kabisa Yanga walideserve kwenda nusu finali. Wangefika nusu finali nini kingetokea? Labda ni finali. Kwa hiyo Yanga wamejiona wamecheza shirikisho barani Afrika finali. Msimu huu wamecheza robo finali klabu bingwa, wanajihisi wana nafasi ya kwenda zaidi hapo nusu finali na kuendelea. Kwa hiyo ni watu gani au ni material gani unahitaji kuwa nayo ili uende kwenye hizo hatua? Unatakiwa na wachezaji wenye quality ama wenye ubora unaosadifu hatua ya nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Ni kama nani kwenye ukanda wetu huu? Ukimpata Jean Baleke Otos, maana yake una uhakika goli 10 plus. Yaani Yanga sasa hivi kwa kumsajili tu Otos mpaka sasa wana goli 10 kwenye kibindoni. Maana yake kwenye eneo la ushambuliaji limeongezeka mtu ambaye ana magoli 10. Haya 10 ya Baleke. Kama Dube anaingia na kama hana majeraha hata kidogo, Dube anaweza kupiga goli 10 pia. Kwa kwangu mimi nafikiri Jean Baleke Otos ni mchezaji bora kumpata kwa kikosi cha Yanga, lakini pia ni mchezaji bora kuja kwenye ligi yetu ya Tanzania bara.
Isike kubwa zaidi kama Young African akibaki naye pale basi kutakuwa na balaa lake msimu ujao.
By numbers naondoka na Jean Baleke Otos na Prince Dube. Prince Dube ni majeraha tu, lakini hata wakati ambao hana majeraha sawa sawa.
Hata Gwede aliuasha.
Nimechagua wawili kwa sababu ya numbers, lakini Dube namchagua pia kwa sababu ya mazingira ameyazoea. Unajua Dube na Baleke wametangulia kuja Tanzania kuliko Gwede kwenye nafasi hiyo. Kwa maana yake Gwede hapo mimi nitamuondoa kwa hiyo sifa ya kwamba Prince Dube hata Kiswahili anaozungumza. Maana yake lugha ya mawasiliano kwenye kikosi cha Yanga haitampa shida, lakini pia anazungumza Kiingereza kwa ufasaha, si ndio? Kwa hiyo huyu kwenye nafasi hiyo atakuwa amezoea mwenyeji, lakini amecheza mpira wa Tanzania takriban misimu mitatu ipo Tanzania. Lakini Baleke kacheza Simba. Ukiwa nchi ukacheza Simba au Yanga, ukirudi mara ya pili maana yake mazingira unayajua. Kwangu mimi hawa ni wachezaji ambao ningewachagua kwenye sifa ya numbers, kwa magoli waliofunga na waliocheza kwenye mpira nchi yetu, lakini pia kwa mazingira mazoea. Lakini ukienda kwa Joseph Gwede, kwa aina anavyocheza mimi Gwede sio sijavutiwa naye.
Hujavutiwa nao.
Mimi Gwede nilikuwa namuona kwamba timu inavyocheza ya Yanga ilikuwa inamhitaji Gwede awe faster sana. Sijui kwa nini Mzize alikuwa kutumia kipengele cha kuwa sharp kufunga magoli kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga wanacheza na namba 10 wawili hadi watatu kwenye mechi moja. Utakuta kuna Pacome, sometime na Max Nzengeli, sometime na Steven Aziz Ki, kwa hiyo na Chama ameongezeka. Kwa nini usifunge magoli mengi? Kwa hiyo kwangu mimi nawachagua washambuliaji wawili pia kwa ajili ya age, umri pia. Baleke ana umri mzuri, Dube pia jana mtu hajawa na umri mkubwa. Kwangu Joseph Gwede kidogo namweka mbali kwa sifa hiyo, lakini Mzize anabaki kwa sababu ni mzawa. Lakini kwangu mimi kama Yanga wanataka kupunguza watu kwenye eneo la ushambulizi, nafikiri Gwede ama Musonda wanaweza wakawachana nao wakabaki na Prince Dube labda na Baleke huyu, lakini na Clement Mzize na mshambuliaji yote kijana wanaweza wakampandisha ili kuwa na washambuliaji wanne. Lakini wakiona wanataka kubakisha watu wengi wanaweza wakambakisha Joseph Gwede wakamuondoa Musonda. Kwa sababu gani? Musonda anaweza mara nyingi ni mzuri akitokea pembeni, Gwede anaweza kubakia. Gwede anaonekana mtu mwenyewe one touch goal.
One touch goal kwenye zile level za kina Meddie Kagere wale kwenye ubora wao, kina John Bocco ndo alivyo Gwede namna fulani, nataka acheze kwenye box, mtengenezeni nafasi, anaweka hii. Kwangu mimi washambuliaji wa kubaki na Yanga kwa msimu ujao ambao unanipa kuwa nichague, nitakwambia baki na Jean Baleke Otos, baki na Prince Dube kwanza. Hawa hawajafanya kitu, wanatamani kufanya kitu kwenye jezi ya Yanga, sijui umeelewa. Kwa watakuja wakiwa wana uthubutu mkubwa zaidi, lakini wakiamua kubaki na mshambuliaji wote, hii nafasi ya Miguel Gamondi
Yanga msimu ujao ni ya moto sana au haipoi?
itakuwa ya moto sana. Yaani unajua hatutaki kulumaluma maneno. Yanga hawajafanya usajili mkubwa kama wanaofanya klabu ya Simba kwa sasa, kwa sababu maeneo mengi ya uwanja wao yako sawa sawa. Yanga hawatengenezi project, Yanga wanaboresha project, na ndio maana hutasikia na kuona lundo la thank you, kwa sababu wao wanaita wachezaji wachache sana. Angalia wao usajili wao mkubwa waliofanya Yanga kwanza ni kubaki na benchi la ufundi, kubaki na Miguel Gamondi na watu wake. Lakini usajili wa pili bora wa Yanga wanaofanya msimu huu ni kumuongezea mkataba kama goalkeeper Diarra. Watu wanaweza wasizungumze hawaioni hii, lakini huu ni usajili bora sana. Kwenye hii miaka miwili ama miwili na nusu Yanga wamekuwa kwenye ubora kwa sababu pia wana goalkeeper wenye daraja la kucheza AFCON kama Diarra. Lakini Yanga mbaki na yao yao. Na tunaambiwa kuna mazungumzo makubwa kama master wao karibu wote wanabaki. Kwa maana ya kwamba Yanga wataacha wachezaji tu wale ambao Miguel Gamondi hawahitaji kwenye safari yake ya ahadi. Sijui umeelewa. Ataacha mtu ambaye hatamhitaji kwenye msimu unaofuata. Yanga ameongeza tayari Chama. Kwa daraja la Chama, angalia Doto.
Nasema mzee lakini
Na mpira si mchezo wa kiutu uzima. Yaani mpira unacheza watoto kwa sababu ipo umechashunta, umeseta, wanacheza watoto kule shuleni, si ndio, na vijana wadogo. Lakini football I mean ni mchezo wa mtu mzima. Na mtu mzima kwenye nchi yetu kuanzia miaka 18, kama ana 18 na kuendelea, maana yake yuko sawa kucheza mpira. Chama pekee anakupa assist 10 guarantee unaingia nazo mfukoni kwenye msimu mpya. Na akiwa kwenye ubora anaweza akavuka hizo, si ndio? Chama ni mtu ambaye ashakuwa MVP zaidi ya mara moja kwenye mpira wa nchi hii. Anakwenda kukutana na Baleke, anakwenda kukutana na Prince Dube, Stephen Aziz Ki, Pacome kama nabaki, Max Nzengeli, my sister, disaster.